السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الكرام، اليوم سنقف معكم في آية من آيات الله عز وجل في سورة الشورى، في قوله تعالى: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. Katika kikao chetu cha leo tutasimama kuipekua na kuangalia aya miongoni mwa aya za Qur'ani iliyomo katika suratu Ash-Shura, Hamim Ain Sin Qaf, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani yake, wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu, na yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ndiye anayeteremsha mvua min ba'di ma qanatu, baada ya kuwa wanadamu wameshakata tamaa, wameshakatikiwa na shauri ya kwamba haitonyesha tena wala haitoteremka tena. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye wali alhamid, mwenye kushukuriwa na vile vile mwenye kushukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii amezungumzia moja miongoni mwa alama kubwa, moja miongoni mwa alama kubwa katika alama za uwepo wake na alama za kudulisha na kuonyesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu kila akiangalia huu ulimwengu kwa maumbile yake na viliomo ndani yake, basi hakosi kupata katika kila jambo dalili na alama ya kuonesha ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alama ya kuonesha kwamba Allah Azza wa Jalla ndiye anastahiki kuabudiwa. Fahuwa ar-Rabbu al-Khaliqu al-Ilahu al-mustahiqu lil-ibadati ghayrahu au la siwa. Yeye ndiye Mola aliyeumba na anayepeleka mambo, na ndiye Mola anayestahiki kuabudiwa peke yake, wala hakuna mwingine yote. Na kwa alama nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia huu mwanadamu katika ulimwengu, basi akiwa ni mwenye kukanusha, amekanusha kwa sababu ya ujeuri, na amekanusha kwa sababu ya kujidhulumu nafsi yake, lakini uhakika ako nayo katika zile dalail na barahin kaunia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba hoja. Bal katika kwake yeye mwanadamu kuumbwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba hadhihi ayatum min ayati Allahi azza wa jalla wa fi anfusikum afala tubsirun. Je, hamujiangalii nyinyi nafsi yenu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba fi anfusikum afala tubsirun, hamupate kujiangalia mkachukua mazingatio kwenye umbile lenu ambalo mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nalo. Ndio hata wale watu wa Firaun walipomkanusha Musa na kukataa kwamba kunao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna Allah Azza wa Jalla aliyoko mbinguni, yeye akadai kwamba mimi ndio niliyoko juu kuliko mtu yoyote, hakuna mwingine juu zaidi yangu, na kama yuko nipeni ngazi Nipande niende nikamwangalie. Maneno ya istihza na jeuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wamekanusha alama za Allah Azza wa Jalla na uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini istaiqanatha anfusuhum, yani maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amewaumba nao, basi yathibitisha kiwango kikubwa ya uwepo wa Allah Azza wa Jalla, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba na Mwenyezi Mungu ndiye anayepeleka huu ulimwengu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa huyu mwanadamu kila sampuli ya wasail al-idrak, wasail al-ilm wal-idrak, ili aweze kupata kufahamu zile mbinu alizomuumba nazo mwanadamu. Amempa vitu ambavyo mwanadamu kupitia haya mambo au haya maumbile aliyomuumba aweza akaona na kupata kufahamu lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkusudia nalo katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mwenyezi Mungu amewatoa katika matumbo ya mama zenu hamujui chochote. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun, Mwenyezi Mungu akawapatia as-sam'a, masikizi, wal absar, na macho ya kuonea, wal afida, na nyoyo, la'allakum tashkurun. Hizi ni katika wasail ambazo mwanadamu aweza kuona zile ayatullahi al-uzma, aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizokubwa. Katika hizi aya kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba katika huu ulimwengu ni mvua. Mvua ni katika alama kubwa miongoni mwa alama ambazo Allah Azza wa Jalla amezileta katika huu ulimwengu. Na ukiangalia katika Qur'ani utapata Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameeleza alama hii katika aya isiyopungua moja, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile amalia, ile utendakazi anaofanya mpaka hii mvua inapokuja na kushuka, yani kuna alama kubwa juu ya adhamatullahi azza wa jalla na nguvu zake na uhodari wake, namna anavyopeleka mambo na ulimwengu na kukadiria vitu vile anavyotaka yeye kwa hikma yake. Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tam'a, na katika alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwaonesha albarq, umeme, radi zile zinazopiga, khawfan wa tam'a. Radi hizi zikawa ziko kwenye hali mbili kwa mwanadamu, zinamtia hofu kwa sababu ya ile hali yake na mandhari yake na sauti vile zinavyopiga, mwanadamu huwa ana hofu, anaogopa. Wa tam'an vile vile humtia tamaa, kwa sababu zikipiga mara nyingi zinaleta mvua, na mvua ndio kitu ambacho kwamba mwanadamu yakitaka, ima katika mambo ya mazao au katika mifugo au vile vile katika hali ya wedha kupunguza joto. Ni vitu ambavyo kwamba mwanadamu huwa ana tamaa nazo. Wa yunazzilu minas samai ma'an fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremsha maji kutoka mbinguni, fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, ili aweze kuhuisha zile ardhi zilizokufa, ardhi ambazo zimekufa zimepauka na kuchakaa kwa sababu ya ukame. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzipa uhai kupitia maji ambayo yanateremka kutoka mbinguni, nao ni mvua. Mwenyezi Mungu atuambia inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, hakika katika jambo hilo ni alama, ni aya kubwa, lakini kwa wale watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kulitia akilini na kulifikiria jambo kama hilo. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa min ayati an yursila ar-riyaha mubashshiratin wa liyudhiqakum min rahmatihi. Na katika alama zake Allah Azza wa Jalla ni kuleta, ni kutuma upepo ambao kwamba ni mubashirat. Hii ni sampuli ya zile pepo ambazo Mwenyezi Mungu anaozituma. Kuna upepo sampuli sampuli ambazo zinakuja katika huu ulimwengu, kila mmoja na kazi yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba Kwa sifa zake na kazi zake ambazo kwamba zinakuja kufanywa na zinaletwa, kila upepo unakuja kwa wakati wake. Mmoja wapo ni upepo huu ambao kwamba ni mubashirat, unaleta bishara ya mvua. Saa nyingine utaona kumepiga upepo fulani, kiko na hali ya baridi baridi, basi wale wataalamu ambao kwamba wamezoea wanajua kwamba upepo huu unavyopiga hapa lazima kutakuwa na mvua au kutanyesha. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia katika alama zake, Mwenyezi Mungu analeta, anatuma upepo ambao kwamba unaleta bishara hiyo ya kubeba mvua, waliudhiqakum min rahmatihi walitajri alfulku biamrihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili awaonjeshe katika rahma zake ambao ni hiyo mvua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiteremsha. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla saa nyingine anawazungumzisha Waislamu na wanadamu waweze kuangalia katika huu ulimwengu ili nyoyo zao zipate kutulia, wale ambao kwamba wanaoshaka labda na bado hawajakuwa na imani thabiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia, je, simuangalie katika mbingu, alam tara anna Allah anzala minas samai ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra. Je, hamuoni hii kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifanya kwa kuteremsha mvua kutoka mbinguni, fatusbihu al-ardu mukhdarra, ardhi inakuwa ni yenye kugeuka baada ya kuwa labda imechakaa, imekauka, miti imekauka, inakuwa ardhi hii inakugeuka, inakuwa kijani. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kule kuthibitisha na kuwaonesha wale ambao kwamba wanakanusha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwepo wa Allah Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu awaambie awaangalie katika hii alama moja ambayo kwamba ni miongoni mwa alama kubwa, nao ni alama ya mvua. Alam tara anna Allah anzala minas samai ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia wanadamu wale ambao kwamba wanaomkanusha. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, huwa alladhi yurikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas samai rizqan wama yatadhakkaru illa man yunib. Na yeye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiye anayewaonesha alama zake na kuwateremshia mvua, iwe kutokamana na hiyo mvua mnapata riziki yenu, wama yatadhakkaru illa man yunib, na sio yote, na hakuna yule ambaye atazingatia isipokuwa yule ambaye ni mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu ambaye kwamba ni mwenye kutubia kwa Allah Azza wa Jalla. Kwa mfumo kama hizi, ukiangalia Qur'ani utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikariri suala la mvua na al-ghaif, kuteremka kwake na kazi ambayo kwamba inafanya mvua hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapa hoja wale makafiri katika Qur'ani kulizungumzia suala hili la mvua. Utapata hata wao katika kukanusha kwao ilikuwa wakiulizwa, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wala in sa'altahum man nazzala minas samai ma'an fa ahya bihi al-arda min ba'di mawtiha la yaqulunna Allah. Walikuwa wanalitambua ya kwamba hili ni jambo kubwa ambalo hakuna yote anayeweza kulifanya isipokuwa ni Allah Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu asema ilikuwa ukiwauliza nani anayeteremsha mvua kutoka mbinguni, fa ahya bihi al-ardha, mvua hii ikaihuisha ardhi na ikawa ni yenye kutoa mazao na matunda baada ya kuwa mvua ile ardhi ile imekuwa imekauka na kufa, la yaquluna Allah qul alhamdulillahi bal aktharuhum la yaqilun. Wao wanajibu na kuwa jambo hili anayelifanya ni Allah Azza wa Jalla. Yani ni kuonesha jambo hili ndugu zangu katika iman ni jambo adhim na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelileta katika huu ulimwengu katika zile alama zake, jambo hili la mvua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulizungumzia jambo sampuli hii ndugu zangu katika iman, hususan katika Qur'ani, basi ndani yake huwa kuna mazingatio na mafunzo makubwa sana ambayo Muislamu anatakiwa ajifunze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, arsalna ar-riyaha lawaqiha fa anzalna minas samai ma'an fa asqaynakumuhu wama antum lahu bikhazinin. Na tunatumiliza zile Upepo ambao kwamba ni lawaqih zinaozesha baina ya miti na mengine. Hii ni sampuli ya pili katika zile sampuli za upepo ambazo zinachukua mbolea za kiume kwenye mti huu zinapeleka katika mti mwingine, ndio kazi zinaofanya. Hii ni katika kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisakhirisha upepo, inafanya kazi hii kubwa. Wa anzalna minas samai ma'an fa anzalna minas samai ma'an fa asqaynakum. Kisha huo upepo vile vile katika zile kazi zinazofanya tulioeleza kwamba zinaleta mvua, zinakuwa ni bishara ya kuja mvua. Mvua hiyo tunawanywesha nyinyi pamoja na wanyama na vile vile na kutoa mazao. Wama antum lahu bikhazinin. Sasa mwanadamu ukisikia maneno kama haya kwamba hii kazi inafanya na Allah Azza wa Jalla na nyinyi hamukuwa nayo, hamukuwa mmeweka akiba, hamukuwa mko nayo hiyo mvua ambayo kwamba mmeweka alafu mtaweza kuitumia. Wama antum lahu bikhazinin. Hii ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anayeweza kuifanya. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba wa anzalna minas samai ma'an biqadarin faaskannahu fil ardi wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeteremsha maji kutoka mbinguni, tena kwa kiwango, kwa makisio anaojua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faaskannahu fil ardi wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anataka kuiondosha mvua hii, basi yeye ndiye mwenye uwezo na yeye anaweza kuiondosha na isinyeshe mvua kabisa katika ulimwengu. Sasa angalia hii adhama na qudratullah azza wa jalla juu ya neema hii, na alama miongoni mwa alama kubwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyozileta katika ulimwengu na wanadamu kwamba hawawezi kuishi katika yale mambo wanayoyahitajia ulimwengu, ni hii jambo la mvua. Na hususan katika wakati wetu huu, mwezi huu mtukufu Ramadhani, tumeona kwamba jua limekuwa kali na joto, mvua imepotea, hali imekuwa mzito sana. Hii ni kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na ukubwa wake, yeye ndiye aliyeziwia mvua kwa hikma na ilmu ambayo anaifahamu yeye mwenyewe. Lakini pamoja na hapo, kuna sababu ambazo za kibinadamu sisi ambazo twachangia sababu kama hizi mvua hii kuweza kustop na isinyeshe na isije katika miji yetu, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusimulia katika aya nyingine, atuambia faraitumul ma'a alladhi tashrabuna antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzinun. Yale maji ambayo kwamba mnaokunywa, je, mmeweza kuzingatia mkajua kwamba maji haya yanatoka wapi? Ni sisi tunaoyateremsha ama ni nyinyi ndio mnayateremsha kutoka katika mawingu? Hapa mwanadamu hapati jibu. Ni afahamu kwamba uwezo wa Allah Azza wa Jalla juu ya jambo hili, kwa sababu leo angekuwa yeye mwanadamu ana uwezo huo, angekuwa amefanya wakati yule anahitajia hii mvua. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba hayo maji yeye ndiye anayeteremsha. Lau nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Na tungetaka maji hayo tungeteremsha ikiwa ni chungu, chumvi, hamwezi kuyatumia, si kunywa wala kuyatumia katika mazao wala mimea wala wanyama. Je, hamui ni wenye kushukuru? Hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyotusimulia katika alama kubwa kama hii miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, tukiangalia katika zile sababu ambayo sisi wanadamu leo ni miongoni mwa yale tuliyoyachangia mvua hii na kheri hii na baraka hii tukaikosa, kwa sababu mvua ni baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wanazzalna minas samai ma'an mubaraka, maji ambayo kwamba ni yenye baraka, na baraka zake ni pale kunaponyesha kuweko utulivu katika ardhi, kuweko hali ya wedha kuwa mzuri, Wenye mimea ile kupata nafaka na kutoa mazao kwenye hali ambayo kwamba ni ya kawaida, ni ya natural. Yani kuna baraka nyingi ambayo kwamba mvua inakuja nao. Kwa hivyo hii baraka ikiondoka, sababu na yale mambo ambayo kwamba yanaziwia baraka hii kupotea ni nini? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala laysat as-sanatu bi an la tumtiru walakin as-sanatu an tumtaru wa tumtaru wala tumbitu al-ardha shay'a. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira ni kwamba wanadamu pili wanapoikabili neema hii au neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maasiya na madhambi, basi hii mvua huenda ikaziwiwa na ikawa imeshikiliwa na hainyeshi. Mvua hii ikawa kuna chaka hakunyeshi. Na katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na pengine huenda ikanyesha lakini vile vile isiwe na mazao. Kwa hivyo miongoni mwa sababu ambazo mvua na baraka hii inapotea katika ulimwengu ni pale wanadamu wanapokosa kushukuru neema hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuithamini, bal kuikabili neema hii kwa maasiya. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yaksibun. Law watu wa alqura, kijiji, amanu wattaqau, walikusudia watu wa Makka, japo dalili ni kwa umuman kwa Waislamu wote, amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama, lau wangemuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamcha Mungu katika kufuata yale maamrisho yake, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh, tungewafungulia baraka za mbinguni na ardhi. Baraka za mbinguni ni mvua, maji yanapoteremka, yakiteremka, na baraka za ardhi ndipo zinapotoka. Walakin kadhabu fa akhadhnahum bima yaksibun, bima kanu yaksibun, lakini walikanusha. Walipokanusha na sisi tukawapatiliza kwa yale ambayo kwamba wameyafanya na kuyatuma kwa mikono yao. Neema inapokabiliwa kwa maasi na kutoshukuriwa, basi neema kama ile ifahamu imma haibariki au inaondoka kabisa. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Pale unaposhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo anapokuzidishia, lakini unapokwenda kinyume na shukrani katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna adhabi la shadid, basi adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kali. Na miongoni mwa adhabu za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika neema zake ni ile neema yako ikose baraka au iondoke kabisa, uikose ile neema kabisa. Kwa hivyo neema hii ndugu zangu, mpaka sisi tuwe tunaithamini na kuishukuru na kuitambua ya kwamba mvua ni miongoni mwa neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal ni katika alama kubwa ambazo Allah Azza wa Jalla amezileta kwa wanadamu na kwa walimwengu. Banu Israil walipofanya upungufu, walipoacha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakawa wazito katika kusimamisha dini ya Allah Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu akawapa iqabu na adhabu ya kuwaondoshea baraka kama hii, baraka ya mvua, na akawaletea chaka na ukame katika miji yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walau annahum aqamu at-taurata wal-injil wama unzila ilayhim min rabbihim laakalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Na lau hawa wangesimamisha at-Taurata wal-Injil, kitabu hii, maamrisho ya Allah Azza wa Jalla yaliyokuja katika vitabu hivi viwili, Taurat na Injil, wama unzila ilayhim min rabbihim, na yale walioteremshiwa kutoka kwa Mola wao, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, basi wangepata mazao, wangepata vyakula ambao kwamba vinatoka katika ardhi, kutoka juu na chini.
Lakini walikuwa ni wenye kuipa mgongo hii neema na wakaacha kuishukuru kama inavyostahiki, na wakaacha kuitambua neema hii ya Allah Azza wa Jalla, ndipo yakatokea haya yalipotokea. Kwa hivyo ndugu zangu, hii mvua ni neema miongoni mwa neema za Allah Azza wa Jalla, fayajibu alaina an nashkur. Lazima tu itambue neema hii na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwepo. Ndipo pale tukihitajia wakati kumekuwa na ukame, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataileta. Lakini sisi tumeona kwamba majumbani kwetu tunao maji. Leo kila sampuli ya maji tunayo, mineral, maji ya kuogea, maji ya kunywa. Hatuhitaji maji sisi katika matumizi yetu ya ndani. Sasa mvua hii kuja kwake na kuondoka, sisi tumekuwa hatuitambui, hatuithamini kwamba ni katika neema za Allah Azza wa Jalla. Bali wengine huenda watu wa mjini huku hawaipendi kwa sababu ya mambo yao fulani ya kimaisha na biashara, wanataka iende ikanyeshe huko. Lakini sasa ule wakati unapobadilika, weather inapochange, wakati kama huu sasa, jua kali, joto, vuke, feni hazifanyi tena kazi, AC hatuwezi kutia kwa bili za moto, saumu kiu ni kali. Hapo ndio utajua kwamba kweli tulikuwa twahitajia kuishukuru hii neema ya mvua, kwa sababu ndio inayoondoa matatizo haya yote tuliyoyataja. Weather ikiwa mzuri, unafunga saumu ambapo kwamba ni makini na kuwa utulivu katika saumu yako. Ukija kusimama qiyamu layl tarawih, mashallah, unaweza ukasimama vizuri. Lakini leo kumekuwa joto katika misikiti mpaka watu wamelazimika kuweka ma AC kwa sababu ya mvuke na joto la mvua, joto la jua namna lilivyokuwa kali. Hii ni kwa sababu ya uhaba na kupotea neema hii ya mvua ambao sisi ilipokuwa ipo katika mikononi mwetu na iko kati yetu sisi, neema hii tulikuwa sisi hatuitambui. Neema hii tulikuwa hatuitambui, ndipo hii baraka ikatuondokea. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, tunaposoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, tu ni wenye kuangalia mazingatio makubwa. Pamoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuileta kwake mvua, haileti kwa sababu yetu tu sisi wanadamu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aileta mvua hii kwa sababu ya kuwahurumia viumbe wake ambao wengine si wanadamu, ni wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa nyingine anaileta mvua kwa sababu ya kuwahurumia wanyama na viumbe vingine katika viumbe vyake ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba. Na sisi tunapata zile rahma za Allah Azza wa Jalla katika mfumo huu, kwa sababu wale ni watu wanahitajia au ni viumbe kwamba vinahitajia na pengine havina makosa yote. Sisi ndio tukawa sababu tukafanya ile mvua ikaziwiwa na mvua isishuke, mvua ikagoma kwa sababu ya maasi na kugeuka kwetu mipaka ya Allah Azza wa Jalla, vile vile kuacha kuitambua neema hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili analifanya kwa rehema zake, tusikate tamaa. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu, Mwenyezi Mungu ataiteremsha mvua na hali itabadilika, lakini pale ambapo wanadamu wamemaliza hila zao, umemaliza juhudi zako zote, Mwenyezi Mungu kuonesha ya kwamba huna nguvu hizo, huna nguvu wala uwezo wa kuikontroli mvua na maji ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndiye anayeteremsha kwa wakati wake, kwa kiasi chake na sehemu yake ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anajua hapa ndipo panastahiki kwa sasa mvua inyeshe. Na kunao baadhi kuonyesha mvua hata ziada za kuwa mvua itapita hapa Mombasa iende ikanyeshe huko mbele huko sehemu mashambani na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanya haya kwa hikma zake na uwezo wake. Sisi ni kutambua ya kwamba hii ni neema Na neema hii ni alama kubwa miongoni mwa alama wa uwepo wa Allah Azza wa Jalla, na tutakiwa tuishukuru na kuitambua uwepo wake. Ndipo pale tunapohitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuletea na itakuwa yenye baraka na mvua kama hii, na kuleta mazao na khairi, sio ile mvua yenye kuleta maangamivu na hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.